Naam, tunaendelea. Tuangalie magazeti ya leo yameandika nini. Sasa hapa Temaluge bwana. Sawa, nimeingia kwenye kipindi na kitambulisho. Hebu ngoja nikitoe kwanza. Haya mambo ya kuvaa vitambulisho bwana. Naona mpaka nafika.
Lakini sio mbaya, umevaa kitambulisho cha ofisi. Na kila ofisi huwa una utaratibu wake.
Una utaratibu wake. Sawa sawa, tuendelee tuangalie kuna nini kwenye magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa tunaona hapo limesema sekta binafsi kuokoa jahazi. Hii ni Mchengerwa, huyu ni waziri wa TAMISEMI, awabana vigogo, awapa miezi 7 kupata mbia wa mwendokasi kuboresha usafiri kwa wananchi. Wamiliki wa daladala da nao wajipanga. Tunajua tena.
Kwa hiyo sasa hivi kumbe na mimi kama nikiwa na hela zangu naweza nikaingia kwenye huo uwekezaji nikanunua mabasi yangu ya mwendokasi nikaja nikatoa huduma, sio?
Si unajua ruti ziko nyingi. Kuna hii inayojengwa njia ya airport kuelekea Gongo la Mboto, lakini kuna ya Mbagala, kuna ya Tegeta, ipo hii ambayo tayari inafanya kazi ya Kimara ambayo inaenda hadi Morocco.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo serikali imeona sasa itoe uwanja mpana zaidi kwa private sector, na wao yoyote ambaye anasema nina nguvu za kuwekeza kwenye usafiri huu, basi nadhani ndo hiki kitu ambacho kimetangazwa rasmi.
Nadhani ni kitu kizuri kwamba hii miradi mikubwa ambayo tunaifanya tukaihusisha sekta binafsi.
Ni kweli.
Unajua kwa mfano mradi wa mwendokasi umekuwa ukiendeshwa na mashirika mawili ama kampuni mbili, DART ambao wamekuwa wakihusika na miundombinu na UDART ambao wamekuwa wakihusika na uendeshaji wa haya mabasi.
Na uendeshaji
Sasa umeonekana ni mradi ambao kwa huu ambao tumeanza nao umeonekana wa kusuasua hasa upande wa mabasi, kwa maana upande wa UDART imekuwa ni mfupa mgumu sana.
haswa.
Sasa hii ya kuleta sekta binafsi nadhani italeta ushindani pia.
Na kikubwa nadhani na wamelenga hicho kwa sababu tukiangalia tunachotaka kuwepo na huduma za uhakika nzuri na salama, kwa sababu ukiangalia tangia mradi ambao umeanza kwa njia ambazo tayari zipo zinafanya kazi, kumekuwa na changamoto siku zingine, mabasi ni machache, mabasi mabovu yanaharibika na nini, lakini ukimpa mwekezaji, unajua kuweka hela kubwa kwenye mradi fulani lazima uwe Kwa hiyo nadhani wawekezaji wakiletwa na tayari mtu ambaye ameshashika ruti ambayo iliyopo wa UDART, kwa hiyo nadhani watapambana vizuri.
Ndio. Ndio. Yeah, kabisa. Lazima kuwe na faida yake. Ni kitu kizuri kwa sababu pia hata uchumi wa Tanzania mmoja mmoja unakuwa hata kwenye miradi mingine mikubwa, kazi ya serikali iwe hasa kwenye kujenga miundombinu. Hata hii miradi ya SGR tunaweza tukafungua private sector, mtu ambaye anaweza akanunua treni za umeme hizi akaja naye akatoa huduma.
Yeah. Pia mkurugenzi alisema, mkurugenzi wa TRC aliweka bayana mwanzo kabisa wa kuanza majaribio hayo baada ya kuanza kufunga mabehewa kwamba alisema watafungua pia private sector.
Ndio.
Mwenye uwezo wa kuweka treni basi atapewa nafasi.
Sasa zipo pia taarifa nyingine hapo ikiwemo madini ya shilingi bilioni 1.5 ya Naswa, Mavunde ya Komaa na Kinara.
Mkoani Mbeya huko
Wanane wauawa tuhuma za kuiba mifugo Dodoma, lakini pia Askofu Mwagala alivyosimikwa, Dr. Biteko ataka uchaguzi usiwagawe.
uchaguzi usiwagawe.
Naam.
Nasi tunafahamu kwamba mwaka huu tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nadhani kauli hii inaendelea kuakisi kuweka mambo sawa, kuhakikisha tu kwamba tunapoelekea uchaguzi basi mambo yawe mazuri.
Haya, na hapo tumeona kusimikwa kwa Askofu Mwagala, bila shaka askofu wa kwanza wa jimbo jipya Katoliki la Mafinga.
Yes.
Haya, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa mwingine. Nipashe inaandika kuhusu magumu walioachiwa mke na watoto watano ni baada ya mume kwenda jela miaka 60.
Watano kwa miaka 60.
Sasa huyu ni yule ambaye alihukumiwa miaka 60 kwa kumnajis mtoto wake kwa umri wa miaka 11, alafu akampa ujauzito.
Wake.
Kwa sasa ana mjukuu, lakini huyo mjukuu ni mtoto wa mtoto wake.
Okay.
Na baba yeye yuko jela, mama sasa ndo anahangaika na watoto watano akiwemo yule mjukuu.
Hiyo mjukuu. Lakini Goodluck, tunaona hata jana ilikuwa siku ya ustawi wa jamii.
Yeah.
Lakini ukiangalia wanasema shida ipo kwenye malezi. Malezi. Unajua usalama wa mtoto sasa bado hujajulikana. Upo kwa wazazi maana
Kwa sababu wazazi wenyewe wanawafanya matukio ya kushangaza kama haya.
haswa. Na pia hata kuna baadhi ya taasisi za dini mtoto akipelekwa bado na kwenye kunakuwa na changamoto kwenye jamii.
Yeah.
Unajua zamani ilikuwa mtoto wako Analindwa hata na mtoto wa jirani. Hujawahi kuona ile zamani walikuwa anaweza baba wa jirani akakuchapa akakwambia nenda kaseme nimekuchapa.
Kabisa.
Na una pa kushtaki, ukifika nyumbani ukisema kwamba nilifanya kitu fulani nikachapa ukaongezewa.
Unaongezewa.
Kwa hiyo bado
Lakini mimi naunga mkono pia wazo la kujenga nyumba salama za malezi ya watoto ambao wanapitia ukatili, kwa sababu unajua mtoto anaweza akapitia ukatili lakini hana cha kufanya, kwa sababu anayemfanyia ukatili ni mtu ambaye anamtegemea, anamlisha kila kitu. Sasa anaogopa nikisema hatima ya maisha yangu itakuwaje?
Itakuwaje?
Lakini kukiwa na sehemu salama ambapo mtoto anaweza kwenda kuripoti ukatili na akahifadhiwa pale, hilo jambo likashughulikiwa, alafu tukaona uwezekano wa kumrudisha pale nyumbani, inaweza ikawa ni jambo zuri.
Huko kwenye ujenzi wa sehemu salama, usalama wake utakuwa wapi? Unajua
Lakini angalau basi jicho la serikali litakuwa kwa kiasi kikubwa kwenye nyumba kama hizo.
maana inabidi kuwepo na ulinzi wa kutosha.
Kabisa. Ndio itakuwa hivyo, sababu sasa huku kwenye familia nako inakuwa ngumu sana kushughulikia matatizo kama haya
Ngumu. Sababu wanaofanya matukio wengi ni watu wa karibu.
na watu ambao tunawaamini. Dhahabu ya bilioni 1.5 ya naswa ikitoroshwa, tumeona taarifa hiyo. Operation ya vidhibiti mwendo kwa malori yaja. RC agiza mchaka mchaka kwa shule zote. Wagombea udiwani 127 kupigiwa kura leo katika kata 22. Leo uchaguzi mdogo katika kata 22 unafanyika. Madiwani waliofariki, walioondoka kwenye nafasi zao kwa sababu ya mambo mbalimbali, uchaguzi unafanyika leo.
Wanachaguliwa wengine
Wakala wa misitu kupanda miti tiba ya saratani. Kuna miti ambayo inasaidia kutibu saratani na tezi dume na mambo mengine, magonjwa mengine yasiyo kuambukiza.
kutibu saratani.
Kwa hiyo ni vizuri pia na sisi tukaendelea kupanda miti kwa wingi.
Na ni jambo jema.
Kabisa.
Na ikiwezekana, kama ikiwezekana basi ipandwe nchi nzima.
Ili jua tunalopigwa sana hapa da sio zuri.
Ni kweli?
Ili jua tunalotupiga sana sio zuri. Inaweza ikasababisha matatizo huko mbeleni. Kwa hiyo ni vizuri tukapanda sana miti.
Na ukiangalia na shughuli nyingi, Watanzania wengi shughuli zao nyingi zinakuwa kwenye maeneo ya jua. So unajua wengine ni machinga wanatembeza vitu, mama ntilio, kwa hiyo ni jambo jema.
Kabisa. Tungepanda miti mingi tungekuwa na kivuli. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Muda ukiwa pia umekimbia kweli kweli, tumalizie haraka haraka Timaluge.
Zanzibar Leo nasema miaka mitatu uongozi wa Dr. Samia ang'arisha muungano. Lakini pia kuna habari hapa inasema Uingereza yakanusha ripoti ya kifo cha Mfalme Charles wa tatu. Na tunaona kabisa hapa ZECO yatoa angalizo wanaochimba mchanga kwenye nguzo za umeme huko Zanzibar hii.
Ndio.
Lakini pia Wema kushirikisha wadau mabadiliko ya mfumo wa elimu.
Sasa naam, gazeti la Zanzibar.
Hili ni Zanzibar Leo.
Tumalizie sasa na gazeti la Majira kwa haraka haraka. Rais Samia aipaisha Tanzania kimataifa. Dr. Biteko asema Rais Dr. Samia anaendesha nchi kwa utulivu. Serikali yasisitiza kuthamini mchango wa wadau wa maendeleo.
Na maendeleo.
Korea yaimwagia msaada wa vifaa TanTrade. Mradi wa bomba la mafuta waendelea kushika kasi. Putin ahutubia haya umati wa Red Square baada ya ushindi mnono kuchaguliwa tena kwa rais wa
Awamu nyingine.
Urusi. Omachinga anaandika Dr. Biteko atoa uelekeo uchaguzi serikali za mtaa. Miaka mitatu ya Rais Dr. Samia, REA yajivunia kufikisha umeme vijiji 11,843. TFS yatatoa migogoro 423 kati ya 438 baina ya hifadhi za misitu na vijiji. TANAPA yasema miaka mitatu ya Rais Samia, wawekezaji na watalii wafurika hifadhi za taifa. Haya, tumalizie sasa na gazeti la tumalizie na gazeti hilo la Wamachinga tukamilishe hivyo.
Machinga wa machinga.
Kwa hapa na Timaluge Kasuga, mimi ni Goodluck Paul, bado tunaendelea, tutarejea baada ya mapumziko.